Pewa mazingira bora ya kufanyia kazi. Kazi ya wanahabari ni kama kazi nyingineyo. Tunafaa kuheshimiwa na pia serikali inafaa tu iweze kujitokeza na kuhakikishia wanahabari usalama wao. Na we kama mwananchi kule nje mtazamaji, inafaa pia uweze tu kuhakikisha kuwa unamlinda mwanahabari, maana mwandishi wa habari ni kiumbe muhimu sana kuhakikisha kuwa unapata taarifa kila siku na matukio yanavyojiri. Tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambapo kiongozi wa taifa Rais William Ruto amesema serikali itatoa msaada kwa familia zilizopoteza wapendwa wao wakati wa maandamano. Rais Ruto pia amesisitiza kwamba ukiukaji wa sheria uliofanywa na polisi unapaswa kushughulikiwa haraka.
Rais William Ruto ametangaza hatua za msaada kwa familia zilizokumbwa na maafa wakati wa maandamano. Amesisitiza kwamba polisi wanapaswa kuzingatia katiba na haki za binadamu.
Not occur again in future. The government of Kenya will provide necessary support to all families and citizens who lost their loved ones. Unfortunately, there has been many instances of excessive, unlawful, dangerous, and harmful conduct during the demonstrations and engagements, as a consequence of which many persons have been arrested and charged in courts with various offenses.
Alieleza kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wale waliohusika na ukiukaji wa haki za binadamu, huku akisisitiza kwamba uchunguzi wa kina utahakikisha uwazi na uwajibikaji.
Consequently, I call on the National Police Service to use its mandate responsibly, professionally, and effectively in full compliance with the Constitution, with a view to promoting the national objectives of Article 238, 239, and 244 of our Constitution.
Nikiripotia Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Dorothy Mumbe.